The same story, new chapter. Tunapokutanisha mawazo ya watu, tunapoangalia yale yanayowakumba wao, kwani sisi hatujui, ila ulimwengu wao unazungumza kitofauti. Najua wewe ni shujaa, najua wewe ni mpambanaji unayetaka vitu vya kitofauti kwenye jamii yako. Yapo yanayokufanya ufikirie sana zaidi na vile ambavyo ulivyo. Hii leo kwenye New Story, the same chapter, wewe ni shujaa wetu.
Basi bila kupoteza wakati, tunaendelea kuendelea na simulizi ya mpendwa wetu, rafiki yetu Bahati, ambapo yako mengi sana Bahati anatuambia, na tamani kama ningeweza kumaliza simulizi ya Bahati kwa wiki hii, lakini muda wetu ni mdogo sana. Alafu Bahati ana mambo mazito mno, makubwa mno, mengi mno ambayo bado hajatuambia. Yale ambayo umeyasikia yote Bahati ambayo amepitia, nikwambie tu ni kama ni nusu kama sio robo ya maisha yake, ya kile ambacho amekipitia. Bahati amepitia mambo mengi sana. Bahati ana mazito sana, na mpaka hapa alipo kweli, ukifanikiwa kuusikiliza hii simulizi mpaka mwisho, utaamini ya kwamba kweli Mungu yupo na anaweza kukutengeneza na anaweza kukupa watu ambao wakakufanya uonekane wa kitofauti, wakakufanya uwe kama vile alivyo Bahati hii leo. Bahati amebarikiwa sana, amebarikiwa sana kuletewa rafiki kama mtumishi, lakini kipi ambacho kitaendelea kwenye maisha yao tutafahamu. Basi tunaendelea ambapo tulipoishia bila kupoteza wakati. Mimi naitwa Madam T, endelea kusikiliza 98.7 Banana FM, na kuna group la WhatsApp ambalo nalitengeneza kwa ajili ya wale ambao wana changamoto ya simulizi, yamepitwa sijui na nini, imekuwaje, basi wasiliana na mimi kupitia namba ya WhatsApp ya 0710 25 88 00, 0710 25 88 00. Basi Bahati anasema amefanikiwa kuzungumza na yule mchungaji, kumwambia, na mchungaji amemtia moyo na nini. Kwa hiyo maombi yanaendelea, akiwaambia kwamba nguvu ya Mungu na nguvu ya Yesu ni kubwa sana kuliko nguvu za giza ambazo anazo mama yake. Kwa hiyo asijali, kikubwa ni kuendelea kuomba ili kupambana na mama yako. Na Bahati anasema aliniambia nipambane si kwa sababu nataka mamangu aanguke, hapana, ni kwa sababu nataka nimtoe kwenye ile giza ambalo yupo na amrudishe kwenye mwanga, amkumbushe kwamba hii dunia ina mwenyewe. Kwa Bahati anasema baada ya kutoka tena pale kanisani niliendelea na maisha yangu ya kawaida, hatuwezi kuelezea yote, lakini Bahati anasema kazini, yani vikao vikikaliwa na nini, yani kila siku mimi nipo kwenye makosa kila siku. Mara sijui kuna shoti ya pesa imetokea, mara sijui kuna wateja ambao walalamika, wamenilalamikia mimi, mara sijui kuna nini, wafanyakazi wenzangu wamelalamika, wamenilalamikia mimi. Basi nasema ni mambo mengi ambayo yani hata sijui yanatokeaje, nashindwa hata kuelewa. Na Bahati anasema inapelekea mpaka hata nikiwa na hukumiwa, nikiwa naambiwa, yani nabaki hata nikimshangaa tu bosi na nikimtizama, kwa sababu hata sijui nijibu nini. Najua mimi sijafanya, sijahusika na shoti yoyote ya pesa kazini, lakini pia sijahusika na ugomvi wowote, yani wafanyakazi wenzangu na nini. Lakini Bahati anasema kuna watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako kwa sababu, na hao watu kwangu mimi ilikuwa ni yule dada mtumishi. Yule dada aliletwa kwangu kwa sababu fulani, hakuja kwangu bure. Mungu alimleta kwangu kwa maana. Sema kwa sababu licha ya yote ambayo ilitokea, wafanyakazi wenzangu wengine walikuwa hawataki kuzungumza na mimi, wengine wakawa wananisema vibaya na nini, lakini yule dada alikuwa na mimi bega kwa bega. Yule dada alikuwa na Mungu ndani yake. Katika dada ambao walikuwa wana upako, yani yule dada alikuwa na upako.
ndani yake. Na sijui kwa nini Mungu, licha ya mimi kuwa ni mtu ambaye sio mtu wa dini, sio mtu wa kusali na nini, lakini aliniweka karibu naye. Macho yangu na yake yakaendana, vitu vyangu mimi na yeye, yani tukaweza kukaa pamoja. Kwa Bahati anasema basi muda ulienda, na Bahati anatuambia baada ya muda miezi kadhaa kupita, mdogo wangu alitaka sasa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza process nyingine. Na Bahati anasema kama kawaida mwisho wa mwaka mwezi wa 10 wa 11, watu ndio wao ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuingia vyuoni. Kwa hiyo hata mdogo wangu yeye alifunga safari akiniambia anataka tamani kuja hata kwa wiki 3 kabla akaekae kwanza Dar es Salaam azoee mazingira. Akaniambia kaka, nataka unipeleke sehemu gani, sehemu fulani na fulani na fulani, ili basi nifanyaje niweze yani ananiambia nizoee mazingira ya Dar es Salaam. Kwa Bahati anasema sikuwa na haja ya kumkatalia mdogo wangu tena, nilimruhusu aje kwa sababu Bahati anasema nilishama kwenye ile nyumba ile ambayo ilikuwa ni ndogo, nilihamia kwenye nyumba kubwa ambayo ina vyumba vingine vya ziada. Yani ni kubwa, hata mdogo wangu wa kike lakini anaweza akaja. Lakini Bahati anasema yule dada mtumishi na mwenyewe alikuwa anakaa peke yake. Yani licha ya kwamba ni ana nyumbani kwao na nini, lakini pia alikuwa amepanga, alikuwa akai nyumbani kwao, alikuwa amepanga sehemu nyingine tu kabisa. Na Bahati anasema alikuwa amepanga, na wakati huo kumbe alikuwa anaendelea kujenga sasa ni maisha yake private nasema. Basi Bahati anasema nilimwambia mtumishi kwamba mdogo wangu anakuja na nini, na Bahati anasema kiukweli, yani urafiki wangu mimi na mtumishi umefika mahali ambapo naona kama sio tu hichi kitu ambacho naogopa kumwambia, kujua kama mamangu ni mchawi, basi ni rahisi sana mtumishi kunikubalia mimi kuwa mpenzi wake. Yani tumeshazoeana sana mno. Bahati anasema ni ananijua, ninamjua, yani tuko karibu sana. Kwa hiyo nikahisi kabisa yani inawezekana, yani kila kitu kinawezekana. Lakini Bahati anasema bado moyo wangu unaniuliza, hivi anaweza akakubali kweli? Atakubali? Atakubali au bado nitakuwa na ile roho ya kukataliwa? Kwa Bahati anasema mdogo wangu alitaka kuja, na Bahati anasema tuko tunawasiliana mamangu hivyo, japo hatuongei vizuri, lakini sasa ni masuala ya mtoto anataka kuja kwa ajili ya kwenda chuo. Kwa hiyo mdogo wangu akafunga safari, nikamtumia nauli na nini, akafunga safari kutokea Njombe kuja Dar es Salaam. Na Bahati anasema siku hiyo tunaenda kumpokea mimi na mtumishi, na tukiwa na gari la huyo mtumishi. Basi Bahati anasema tunaenda kumpokea stendi kwa furaha sana, na anasema mdogo wangu yani alikuwa ni binti ambaye yani ni mchangamfu sana. Mchangamfu sana, ni kumzoea mtu, kufanyaje, yani anamzoea mtu haraka, na utani sana na masiara sana, na hivyo ndivyo ambavyo hata mimi nilikuwa naishi naye. Lakini Bahati anasema nilikuwa nimemzoea, amenizoea. Na hata hivyo anasema kwa sababu mtumishi na mwenyewe hakuwa na shida, hakuwa na changamoto, yani hakuwa ni yule mwanamke wa kujishaua na nini na nini, kwa hiyo walifanikiwa kuzoeana kwa haraka sana. Kwa Bahati anasema lakini nina nyumba kubwa, nina kaa peke yangu, anakuja mdogo wangu wa kike. Sikuona kama itapendeza mimi na mdogo wangu wa kike tu, hata kama yani hivyo, lakini kukaa kwenye ile nyumba tu mimi na mdogo wangu wa kike, sikuona kama yake itakuwa ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo anasema wakati mimi tunaelekea njiani, nilimshirikisha tu mtumishi. Mtumishi ashakuwa ni mtu wangu wa karibu. Nikamwambia tu yani mdogo wangu anakuja na anafikia kwangu of course, lakini kwa hii wiki, huu mwezi ambao atakuwa hapa nyumbani kwangu amelazimisha sana, na nilitamani akija aende tu hostel, akakae hostel, ila mwezi huu itabidi akae kwangu, itabidi awe anakaa hapa kwangu. Lakini sijui, lakini naona kama nitachukuliwa tofauti nikitambulisha kama huyu ni mdogo wangu, alafu nakaa naye nyumba moja mimi na mdogo wangu, tunaona kama sio kitu kizuri. Ile mtumishi akaniambia of course si yani ni mtazamo tu wa watu, lakini wewe unajiheshimu, mdogo wako ni unajua vizuri ni mdogo wako na nini, kwa hiyo hakuna ubaya wowote, ila Kwenye jamii lazima itakutazama hivyo, anakaaje na mdogo wake tu wa kike. Kwa hiyo akawa ananiambia hicho ni kitu ambacho lazima kitaonekana. Lakini Bahati anasema wakati ile nyumba ambayo nilihama mwanzo, huyu dada huku hivi kwangu huku pengine alishawahi kuja kama mara mbili tu, na ni mara hizo chache tu ambayo kuja, na Bahati anasema hapendi sana kukaa nyumbani kwangu muda mrefu na nini, lakini alishakuja at least la Bahati anasema. Kwa hiyo akaniambia kwamba sio mbaya kwa muda ambao yupo, kama itakupendeza atakuja kukaa kwangu, lakini pia au tuje kukaa mimi na yeye tukae pale nyumbani kwako, mimi nitakuwa nakaa naye. Kwa hiyo inaweza ikakusaidia kwa sababu akianza chuo si atakuwa anaenda hostel. Nikamwambia yes, atakuwa anakaa hostel, sitaki akae hapa hapa nyumbani, nataka akae hostel. Alafu pia usafiri changamoto na nini, kwa hiyo ile kwenda kurudi kwenda kurudi itakuwa inamtesa. Kama atakuja atakuwa anakuja weekend mara moja moja, lakini atakaa hostel kipindi cha chuo. Kwa hiyo sasa tukakubaliana pale, na nikamwambia mdogo wangu amekuja na sidhani kama atakuwa comfortable zaidi kuwa kwako kwa zaidi ya kwangu, kwa sababu mimi ndo kakake, ndo amekujua, atakujua leo, kwa sio rahisi. Kwa hiyo Bahati anasema yule dada alikubali kuja kukaa pale nyumbani, akakubali kabisa kukaa nyumbani pale na sisi. Basi Bahati anasema ilikuwa ni yani ni kama jina langu lilivyo Bahati kwa upande wangu, maana niliona nyumba ya kitofauti, yani ina watu tofauti, nimezoea kukaa peke yangu, tunakaa watu wengi, tunaenda kukaa. Nilikuwa na shumu vile ambavyo tutaenda kwa muda wa kula, tunakula pamoja, tuko watatu, tunaenda kulala na nini na nini. Bahati anasema siku hiyo tulimpokea kweli mdogo wangu kwa furaha, kwa shangwe vizuri tu, na tukaelekea nyumbani. Anasema alioga pale mdogo wangu na nini na nini, hatukula pale nyumbani kwa siku ile. Na basi anasema tulienda kula tu sehemu nyingine, na mdogo wangu alikuwa amechoka, lakini yani ni kitu ambacho alikuwa anakitamani, sehemu ambayo alikuwa anatamani kuja Dar es Salaam, alikuwa anapatamani kwa hali na mali. Kwa hiyo hata ikumsumbua kumwambia kwamba tutaenda kula, tuko umechoka, sijachoka kaka, sijui na nini, tunaenda tusile hapa nyumbani na nini. Kwa hiyo alikubali kwa haraka. Basi Bahati anasema mimi na mtumishi tukampeleka sehemu nzuri tu ya kula na nini na nini hivyo, kupiga picha, kucheka nini na nini nini. Anasema hata yule mtumishi alimzoea kwa siku ile ile tu. Na mdogo wangu anasema mdogo wangu ni mtu wa matani sana, kana anamwambia kaka, sasa huyu ni muitaje? Nimuite wifi au nimuite dada, nimuite nani? Nikamwambia muite mtumishi. Akaambia mimi nitamuita mtumishi wifi. Kwa hiyo Bahati anasema akawa wanaitana mtumishi wifi, mtumishi wifi, mtumishi wifi. Yaani anasema Bahati anasema kwa siku moja tu ambao mkutano unaweza kusema ambao yani ni watu ambao walikuwa wanajuana. Lakini Bahati anasema ni kutokana na ile tabia mdogo wangu, lakini pia ni vile ambavyo mtumishi yupo, yani ni mdada ambaye hana maringo, hafanyaje, yani yuko so charming. Kwa kutana na mdogo wangu pia ambao wamezoeana. Kwa hiyo Bahati anasema kwa wanaitana tu ile wifi mtumishi, wifi mtumishi, wifi mtumishi hivyo. Sasa tumekula pale tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani sasa picha ndo likaanza. Anasema hapo hapo hiyo siku ndo picha lilianza, kama machungu mengine ambayo tunaenda kuyapitia ni hapa. Movie nyingine ambayo Bahati anasema tunaingia kwenye maisha ya Bahati ni hii. Inakuwaje? Bahati anasema ile siku tulivyorudi nyumbani, siku ya kwanza ambayo mdogo wangu ndo kafika Dar es Salaam, anasema mtumishi, hata mimi pia nimeshazoea ni kabla kulala lazima nisali, lakini sio maombi yale ya mtumishi ambayo yanayaomba. Kwa Bahati anasema tumeoga, tumerudi, tumenini, tumekaa vizuri kabla hatujaenda kulala. Akatuambia tuombe kabla tujaenda kulala. Bahati anasema kweli tukakaa kwa ajili ya kusoma neno kidogo. Baada ya hapo akasema tufumbe macho tuombe. Bahati anasema mtumishi akaanza kuomba. Mtumishi akaanza kuomba. Bahati anasema anaomba amalize. Anaomba, anaomba. Bahati anasema nikaanza kusikia ile hali ya kichwa kama kimelemewa, yani kama kuna kitu nimekibeba kichwani.
Anasema nahisi kama nataka kugeuza shingo kushoto, siwezi kulia, siwezi, kichwa kimenilemea vibaya mno. Anasema nimefumba macho, nikifumbua macho naona mdogo wangu kafunga macho, dada mtumishi na mwenyewe kafunga macho. Basi anasema hamalizi kuomba. Unajua ni yule mtu ambaye anaweza kuomba nusu saa, dakika 45, lisaa, yani ndo muda mdogo kwake wa kuomba. So anasema wengine ambao tumezoea dakika 5, 10, 15 zikizidi sana. Lakini Bahati anasema alikuwa anaomba na kemea, anasema na kemea hizo roho tena nini. Anasema anaomba just kile kiasi ambacho anazidi kuomba, yani ndo ninahisi kama yule mzigo unataka kunitenganisha kichwa na yani na kiwiliwili. Nasikia maumivu mazito, kichwa kimenilemea. Bahati anasema nilikuwa nilishinda kuendelea, nikajikuta nimepiga magoti, Sasa ile kwenye kupiga magoti, anasema mdogo wangu nahisi ndio alifumbua macho. Nikasikia mdogo wangu anaita mama, anaambia mama usifanye hivyo, mama muache, mama muache kaka, mama muache kaka. Basi anasema hiyo ni sauti ambayo nilikuwa naisikia. Sasa na maumivu, basi anasema maumivu ambayo nimeshayapata, yani ninawaza inakuwa, yani imekuwaje mdogo wangu anamuita mama, anaambia mama muache kaka, mdogo wangu na mwenyewe kachanganyikiwa na maombi au imekuwaje? Lakini Bahati anasema kila ningetaka kufikiria ni maumivu ndio kwanza yanazidi. Anasema yule mtumishi, ile dada mtumishi alivyokuwa anaomba ni kama alistak. Lakini Bahati anasema kadri jinsi yule mdogo wangu alivyokuwa anazidi kusema mama, mama mwache kaka, Bahati anasema nikamwona mtumishi akiwa anamwangalia yule binti, yani anaongea na nani, lakini nikaona sasa amerudi kuendelea na maombi, akaomba, akaomba, akaomba. Bahati anasema bila matarajio, yule binti alipoendelea kuomba, nilipoteza tena fahamu kwa usiku ule. Nilipoteza fahamu. Ile siku ilikuwa ya kwanza kwa mdogo wangu kufika Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni siku ya kwanza kwake mbaya zaidi, kwa sababu sio matarajio yake kumwona kakake kwenye hali ile. Lakini mimi sikutegemea pia, ni kutokana tu na maombi ya yule dada. Bahati anasema sijui, lakini nilikuja kuamka baadaye, nilimkuta mdogo wangu analia sana. Nilimkuta mdogo wangu amelia mpaka amekuwa mwekundu, macho yamekuwa mekundu. Yaani amelia, anaonekana amelia muda mrefu, na alikuwa anamponza ni yule dada mtumishi. Nikaona hata aibu. Bahati anasema najisikia aibu, yani mimi ni kaka, yani naona kama ni udhaifu. Bahati anasema kwa mtu wa kawaida atakuwa ananielewa. Yani naona kama ni changamoto ambayo inanifanya nakuwa dhaifu. Sipendi ile hali, lakini hainiishi. Basi anasema nilivyoamka pale, mtumishi akaniuliza unajisikiaje? Unajisikiaje sasa hivi? Akaniambia tu niko sawa, nataka nikalale. Bahati anasema naisikia aibu, ndio maana nataka niondoke pale nikalale. Nasema sikutaka hata kumuuliza mdogo wangu unalia nini, maana najua anachokililia. Akaniambia mtumishi akaniambia kabla hujaenda kulala, mama tukae kwanza kidogo. Najua unataka kwenda kulala lakini tukae kwanza kidogo. Bahati anasema kweli niliondoka nikakaa kwenye kochi. Nikaa namsikiliza. Akaniambia Bahati, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Bahati anasema kumbuka yule binti hajui chochote, babake mchungaji ndo anajua each and everything. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wakati tunasali, wakati umeanguka kwa kuanza kupiga magoti na nini, mdogo wako alikuwa analia kwa kusema mama muache kaka. Namuuliza mdogo wako vipi? Ananiambia anamuona mama yako kitu ambacho anakufanyia. Basi anasema yani naelewa ndio ni mama yangu anahusika, lakini hau mdogo wangu ameelewa? Yani kwa nini mdogo wangu amemuona? Inakuwaje mdogo wangu ameona? Yani kamuonaje mamangu? Mbona mimi sijamuona? Na wewe mbona hujamuona? Nikamuuliza wewe umemuona? Akaniambia hapana. Aliyekuwa anasema mama mwache kaka ni mdogo wako. Nikamwambia mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sifahamu. Bahati anasema Wakati tu nimekaa pale tuendelee kujadili, akaniambia labda uongee na mdogo wako vizuri ujue ni kitu gani ambacho kimetokea. Akasema, nikamwambia nitaongea naye asubuhi, tutaongea naye kesho, tumwache kwanza tukapumzike, maana ametoka safari hajapumzika na nini. Akaniambia sawa, kama unaona hivyo ni sawa. Sasa anasema lakini sifahamu kama kipi ambacho mdogo wangu labda aliongea na yule dada wakati mimi nimepoteza fahamu pale chini, sijui. Kwa hiyo sijui alimwambia ukweli au alimwambia kuna changamoto yoyote iliyotokea, sifahamu. Sasa kipi ambacho kitatokea, nini hasa ambacho kitatokea? Yule dada atajua ukweli kuhusiana na Bahati, dada mtumishi atafahamu ukweli kuhusiana na Bahati. Sasa hivi mtumishi anakaa kwenye kule kwa Bahati. Kwa hiyo kama mtumishi ana ratiba kuamka usiku, atakuwa anaamka na Bahati kusali, asubuhi atakuwa anasali na jioni kabla ya kulala atakuwa anasali. Itakuwaje? Mama yake atabaki salama au Bahati ndo atakayebaki salama? Kipi ambacho kitamvuta mwenzie? Nani ambaye ataenda kuaibika zaidi? Tutafahamu, tutajua mwisho wa safari hii ni upi. Mimi naitwa Witnes Kiwia, Madam T. Nifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram na TikTok pamoja na Thread, natumia official T 005, lakini pia unaweza ukanitafutia WhatsApp, ninaunga group la simulizi. Kuna group la simulizi kupitia namba ya simu ya 0710 25 88 00. Tutakuwa tunaenda sambamba kabisa. 0710 25 88 00. Tafadhali ukituma ujumbe wewe, hii namba ipo WhatsApp pekee, WhatsApp tu ndo ipo. Kwa hiyo tuma jina lako, alafu pia niambie kwamba una shida.